Mwana wa Mungu, nakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana na aendelee kukupigania na kukutetea. Na nikusihi usiache kutoa sadaka zako ili kusapoti huduma hii, ili tuwafikie watu wengi zaidi. Mungu akubariki sana mwana wa Mungu. Joka limeharibu makanisa ya leo. Joka limeharibu makanisa ya leo. Haleluya. Joka limetemea mate. Joka limetemea mate kila kitu. Limetemea mate kila kitu. Na joka linapiga kelele kwamba watu waendelee kupambana na kusaka ulimwengu. Watu waendelee kupambana. Joka limeharibu kila kitu. Joka limetemea mate ofisi. Joka limetemea mate makanisa. Joka limetemea mate vyakula. Sikiliza. Yesu anamwambiaje mwanamke Msamaria? Haleluya. Yesu anamwambiaje mwanamke Msamaria? Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa 13. Wakati wakiwa na majadiliano makubwa na mwanamke Msamaria. Yohana 4:13. Yesu akajibu akamwambia kila anywaye maji haya. Kwanza alianza kumwambia kuanzia mstari wa 12. Haleluya. Kuanzia mstari wa 10. Yesu akajibu akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungelimuomba yeye naye angelikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe ni mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Laiti mwana wa Mungu ungelijua karama ya Mungu, ungelijua nyakati na majira. Maandiko yanatuambia, E Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii. Laiti ungelijua ya kupasayo amani hata sasa, lakini yamefichwa usiyaone. Takuja wakati ambapo watakuzingira pande zote, wewe na watoto wako. Tafika wakati ambapo watakuzingira utaweza kutoka. Tafika wakati ambapo watakuzingira utakosa chakula. Tafika wakati ambapo utakuwa una uwezo hata kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tafika wakati ambapo ulikuwa unakula unasaza mpaka unamwaga chakula, utafika wakati ambapo chakula kitaonekana. Utafika wakati ambapo utatamani siku zirudi nyuma, hazitawezekana. Itafika wakati ambapo utatamani kabisa uweze kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hautawezekana. Kwa sababu hukujua ya kupasayo amani. Hukujua majira haya. Hukujua wakati tulio nao. Biblia inasema wazanipo kuna amani ndipo uharibifu wajiapo. Maandiko yanatuambia kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa siku za kuja kwake mwana wa Adamu. Kama ilivyokuwa siku za Lutu, hata wakanyeshewa moto wa kiberiti hawakutambua, ndivyo itakavyokuja siku za kuja kwake mwana wa Adamu. Watu hawatashtuka, watu watashtukia tu, wanaambia jana kanisa lilinyakuliwa, jana kanisa limeondoka. Na wengine ni maaskofu, wengine ni wanakwaya, wengine ni waimbaji, wachungaji, mitume na manabii. Watakuja kushtuka kanisa halipo. Kwa nini watakuja kushtuka kanisa halipo? Kama ungelijua karama ya Mungu, ni nani anayesema nipe maji ninywe, ungelimuomba yeye akupe maji yaliyo hai, ili usipate kiu tena, ili ndani yako ibubujike maji yabubujikao chemichemi ya uzima wa milele. Lakini kwa sababu haya yamefichwa machoni pako usiyaone, na ndio maana unaendelea kupapalika na dunia, unaendelea kupambana na dunia. Lengo lako unaendelea ili watoto wako wasome vizuri, unaendelea ili familia yako ile vizuri vizuri, unaendelea uendelee kujenga majumba mengi na mengi vizuri, lakini umejisahau kujitajirisha kwa Mungu, umejisahau kutafuta muda kwa ajili ya Bwana, Umejisahau kutafuta muda kwa ajili ya Bwana. Nataka nikwambie nyakati zinakuja ambapo utatamani kulia, utatamani kuomboleza, lakini maombolezo yako yatakuwa si kitu wala si lolote. Biblia inasema kwamba jicho langu halitaachilia, jicho langu halitaachilia. Watu, Biblia inasema kwamba watalia, watalia, lakini mimi sintaangalia, au jicho langu halitaangalia. Biblia inasemaje katika kitabu cha Ezekieli? Ezekieli sura ile ya 7. Ezekieli sura ile ya 7 ya talabasi. Ezekieli sura ile ya 7 na ule mstari wa 27. Haleluya. Haleluya. Mfalme ataomboleza na mkuu atavikwa ukiwa, na mikono ya watu wa nchi itataabika. Nitawatenda sawasawa na njia yao, nami nitawahukumu sawasawa na kustahili kwao, nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Nitahukumu sawasawa na kustahili kwao, nao watajua mimi ndimi Bwana. Aha, haleluya mwana wa Mungu. Kwa hiyo leo hii unayoona sasa, unaona sasa yanaendelea, watu ni kama wameziba masikio, hawataki kusikia. Watu ni kama wamefumba macho, hawataki kuona majira haya. Biblia inasema myaonapo hayo, inueni vichwa vyenu, inueni vichwa vyenu, wakati wenu u karibu. Biblia inasema mnajua kutambua uso wa nchi, lakini hamjui kuyatambua mambo haya. Ya mambo yanayoendelea sasa, yanayoendelea ulimwenguni kote, yanayoendelea kutokea sasa, yanaashiria kwamba tuko mwishoni mwishoni mwa dunia. Yanaashiria sasa tuko mwishoni mwishoni wa nyakati. Kwa nini? Yanayoendelea kutokea, yanayoendelea, yaliyotabiriwa yote tunayaona. Tunaona matetemeko, tunaona njaa mahali mahali, tunaona saizi tunaona mafuriko kila eneo, tunaona kila mara vurumai, kila mara vurumai. Tunaona mambo mengi ambayo hatukuyashuhudia. Na nyakati hizi wanadamu tutashuhudia mambo mengi ambayo mengine hatujatia kwenye macho. Tumeyasoma tu kwenye maandiko, hatujatia kwenye macho, lakini tutashuhudia mengi. Nikwambie mwana wa Mungu, kwa nini ifike wakati hadi uchelewe? Kwa nini ifike wakati hadi uchelewe? Nasema hivi, kwa nini ifike wakati hadi uchelewe? Usipange, usifanye mpaka ukachelewa. Nasema hivi, usisubiri mpaka ukachelewa. Leo una uhakika, kesho hauna uhakika. Milele iko karibu sana mno na wewe. Milele iko karibu sana mno na wewe. Oh, leo ni uhakika umeiona. Kesho inaweza ikawa ni milele yako. Inaweza ikawa unaenda kwenye umilele wako. Mwana wa Mungu nisikilize. Biblia inasema ya kwamba itamsaidia mtu nini? Itamfaa mtu nini akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Itamsaidia nini? Itamnufaisha nini ukapata hasara nafsi yake? Au mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Huwezi ukatoa chochote badala ya nafsi yako. Nyakati zinakuja ambapo Biblia inatuambia ya kwamba jicho la Bwana litaachilia, jicho la Bwana litahurumia. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ametupa wakati mzuri wa kutafakari na kumrudia Bwana, lakini hatutaki. Tunaendelea na desturi za dini, tunaendelea na theolojia, tunaendelea na liturujia. Ibada zimepangwa, hatutaki kumsikiza Bwana tena. Nasemaje? Yakija mahubiri ya utakatifu, tunasema kanisa letu hatuhubiriwi hivyo, kanisa letu hatujaambiwa hivyo na mchungaji. Sawa, mchungaji wako ndo Biblia, sawa, mchungaji wako ndo neno lako. Lakini nyakati zinakuja ambapo utakumbuka maneno haya matakatifu ambayo tulikuwa tunakuhubiria, kwa sababu sisi hatuna chetu, ila tunamjua Kristo ndo anayetutosheleza. Tunajua kwamba utoshelevu wetu unatoka kwa Kristo. Tunajua kwamba alichokisema kwenye neno la Mungu, hicho ndo tutakachokizingatia, hicho ndo tutakachokifuata, hicho ndo tutakachokihubiri. Akisema wanawake wanyamaze katika kanisa, wanawake waruhusiwi kuhubiri na kufundisha, hicho ndo tutakachokifuata. Akisema wanawake wasijipambe kwa vito vya thamani, wasijitoboe toboe, hicho ndo tutakachokifuata. Akisema ya kwamba mvae nguo za kujistiri, hicho ndo tutakachokifuata. Akisema fanyeni hivi, tutakifuata. Kwa nini? Utoshelevu wetu unatoka kwa Kristo. Ni kweli mchungaji wako hajakuambia haya. Ni kweli mchungaji wako anakuambia kila wakati nenda, ni wakati wa kupokea gari, ni wakati wa kusonga mbele, sijui ni wakati wa kujenga nyumba. Utajenga nyumba mwaka huu, utapokea gari mwaka huu, utaenda Ulaya mwaka huu.
Kama ndo hizo injili ambazo mchungaji wako anakuhubiria na anazitoa kwenye neno, sawa, ila nyakati zinakuja utatamani sana kulipata neno na hilo neno halitapatikana kwako, kwa sababu injili ya leo ni injili ya kupata vitu, ni injili ya kuwa na vitu, kuwa na utajiri. Na injili ya leo watu wamesahau kana kwamba Bwana aliwaambia mitume, nendeni mkahubiri mkisema ufalme wa Mungu umekaribia, hubirini mkisema ufalme wa Mungu umekaribia. Lakini hiyo imepozwa, haipo tena. Watu hawataki kujiandaa tena na ufalme, na ndio maana wanajilimbikizia mali, hawataka hata kumtolea Mungu makanisa yajengwe. Leo hii tunapiga kelele kwamba watu wamtolee Mungu, toa sadaka yako tujenge kanisa. Leo hii hata watoi wamejilimbikizia mali. Kwa nini wajilimbikizia mali? Kwa sababu wamefundishwa namna ya kusafiri kwenda Ulaya, wamefundishwa kuwa na vitu, wamefundishwa kumiliki, wamefundishwa kujenga majumba, kusomesha watoto kifahari. Yaani wamesahau njia hii. Njia hii ni njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake. Itakuwa ni kwa ajili ya wale wanaosafiri, wajapokuwa wajinga, Biblia inasema hawatapotea. Hii ndio njia ambao wanaoipita wanakuwa hiyo, wanaonekana ni wajinga. Biblia inasema watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao ni watu ambao walijitoa, walijitoa ufahamu, walijitoa akili. Ni kweli wakati unaweza ukaona Nuhu wakati anatengeneza safina, watu walikuwa wanajenga majumba. Wakati Nuhu anapambana kwa ajili ya kuambia watu njoni tutengeneze safina, waambia potelea mbali wewe, sisi tunajenga nyumba zetu, tunatafuta fedha tusomeshe watoto. Kwa hiyo hawakumuelewa, kama ambavyo hawatuelewi, kama ambavyo hautuelewi. Tunakwambia pambana kwa ajili ya kuwekeza kwenye ufalme wa Mungu, lakini hautuelewi. Una mamilioni kadhaa kwenye akaunti yako, utaki hata kuchangia huduma, utaki hata kuchangia kazi ya Bwana isonge mbele. Na watumishi wengi wamekuwa wakikwambia, lakini anaingilia hapa anatoka huku. Nyakati zinafika mamilioni yako hayatatumika. Nyakati zinafika fedha zako hazitatumika. Nyakati zinafika utasafiri kwenda Ulaya. Nyakati zinafika utaenda Amerika. Nyakati zinafika utatoka hapo ulipo. Nyakati zinakuja. Joka linaendelea kuhamasisha watu waendelee kutenda dhambi. Joka linaendelea kuhamasisha watu waendelee na ulawiti, waendelee na ushoga, waendelee na mapenzi ya jinsia moja. Joka linaendelea kuambia fanyeni, fanyeni, fanyeni na nitawabariki. Na kweli wanabarikiwa na joka. Sio Mungu anayewabariki, wanabarikiwa na joka. Wanaendelea kufanya dhambi, wanaendelea kubarikiwa na joka, na wanaendelea kuneemeka. Unaweza ukaona kama alivyosema wale watumishi wa Bwana, kumcha Bwana ni nini? Mbona wafanikiwa wanaojengwa ni wale wasiomcha Bwana? Sikiliza, unaweza ukaona wakati mwingine wewe unayejengwa unabarikiwa na joka. Kwa nini? Kwa sababu joka linajua wewe limekukamata ili likupeleke kuzimu vizuri, ndio maana unafanikiwa, unapata mali. Nasema aisee, Mungu hajakubariki Mungu. Mungu abariki waovu. Mungu abariki waovu. Waovu wanabarikiwa na Lucifer, Ibilisi, ila waandae kwenye ziwa la moto. Joka linaendelea kupiga kelele angani. Naendelea na kumwaga mate. Chakula unachokipambania joka limetemea mate. Kila kitu unachokipambania joka limetemea mate. Limetemea mate kila kitu, limetemea mate na kulaani kwamba waendelee kupambana na hivyo vitu. Waendelee kupambana na hivyo vitu, wasahau kwa habari ya ufalme. Mwana wa Mungu, nyakati hizo nazo nyakati za hatari. Niseme nini zaidi ya hayo? Niseme nini zaidi ya hayo nielewe? Nyakati hizo nazo nyakati za kumtazama Yesu. Kutazama Yesu. Tunaendelea na maisha haya, lakini ufahamu wetu, akili zetu, maarifa yetu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa moyo wako wote. Akili zako, ufahamu wote, hebu wekeze kwa Bwana. Mwana wa Mungu, Mungu akubariki sana. Karibu, tunaendelea na ujenzi wa kanisa. Kama Bwana amekubariki, fanya jambo kwa ajili ya kazi yake. Fanya jambo kwa ajili ya kazi yake. Unaweza ukatuma sadaka yako kwa njia namba hizo ambazo ziko hapo. Kama unatamani kuona injili ya ufalme inawafikia watu wengine zaidi, na wewe unashiriki baraka hizi za kumjengea Bwana nyumba, fanya jambo, toa sadaka yako na Mungu atakubariki. Acha kujilimbikizia mali, hii dunia inapita. Amen.